Karibu.
Asante.
Haya, vipi? Mbona huku?
Tunu, nilikuwa na shauku sana ya kukuona. Tumefunga chuo tu, nimeenda Tanga. Nimekuulizia, nikaambiwa umekuja Dar. Ikabidi nije huku moja kwa moja.
Hapa umepajuaje?
Ina maana umesahau? Harusi ya mdogo wako tulikuja wote.
Ni kweli. Mimi mwenyewe tu mwenye ndugu yangu nilisahau. Ila wewe kiboko. Yaani unatunza kumbukumbu.
Yote ni kwa sababu ya mapenzi, Tunu.
Haya, huku umefikia wapi?
Huku na rafiki yangu mmoja nilikutana naye mtandaoni, tukawa tunachati. Kuchati kuchati tukawa marafiki, ndio hivyo nimefikia kwake.
Kama kawaida yako, ukiwa na jambo lako, yaani utafanya kila linalowezekana.
Mbona kama hujafurahia mimi uwepo wangu hapa?
Hapana, mbona mimi niko sawa na nimefurahi tu kukuona.
Kweli?
Kweli.
Naona kama uko tofauti, hujafurahia mimi kuwepo hapa.
Naomba unisubiri.
Karibu sana.
Asante.
Mimi ndo baba mwenye mji huu. Lakini wewe sura yako ni ngeni sana machoni kwangu.
Mimi naitwa Davis. Ni mchumba wa Tunu.
Eh? Sijakusikia vizuri unasema?
Naitwa Davis. Ni mchumba wa Tunu.
Ah, jamani. Mbona natindinganya tindinganya tu mambo mnanichanganya changanya. Mimi sielewi. Mchumba wa Tunu?
Kwani kuna nini? Mbona sielewi hapa?
Huyu Tunu.
David, tuondoke.
Jamani. Sasa huyu mchumba wa Tunu kivipi yani? Eh? Yaani jambo hili halijaisha, analeta hili. Hili halijaisha, analeta hili. Yaani anachanganya changanya changanya tu, mimi hata simuelewi. Tena zaidi kamchukua kabisa hapa eh. Huyo anaondoka naye. Jamani, hata kweli mpango utaingia kweli? Afu na huyu jamaa yaani wanawake wote hawa mpaka Tunu tu eh? Wengi tu hapa hajatambulisha mimi Davis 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 Davis. Ah. Sawa. Ah, Tunu anajua kunipeleka jamani eh. Na mwaga ng'ondo.
Mimi hivi unajua mimi nataka kwanza nikuulize kitu kimoja. Alichozungumza shemeji yako pale. Hebu jaribu kunifafanulia.
David. Kwanza samahani kwa kuondoka Tanga bila kukuaga. Cha pili, mimi nilikuja Dar kwa ajili ya kumsaidia tu mdogo wangu. Na katika harakati hizo za kutoa msaada nikajikuta natolewa posa. Kwa sasa mimi ni mchumba wa mtu. Lakini sikuridhia au sikuwa nipo serious na huu uchumba kwamba nimekusahau.
Tunu. Hivi wewe unajua mimi ni wanawake wangapi mimi nimewakataa chuoni? Kwa sababu ili niweze kutimiza ahadi yangu mimi na wewe. Afu leo unafanya nini? Unajisikia tu unavyoongea. Hivi ingekuwa wewe ni mimi, unajua maumivu mimi nawapitia?
Ukitaka kuwa salama, naomba ukae mbali na mimi kwa muda.
mpaka nitakapomaliza kitu ambacho kimenileta huku. Davis, naomba unielewe. Kwa heri.
We Tabu. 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 Ah, njoo kwanza.
Mbona makelele? Afu mgeni kaenda wapi?
Tena nimekuita kwa sababu huyo huyo mgeni. Maana anajitambulisha sijui Davis, tena mchumba wa Tunu. Sasa mchumba wa Tunu kivipi vipi yani? Nataka mniambie.
Tunu na Davis ni wapenzi. Tena ni wapenzi wa muda mrefu. Maana hata nyumbani anajulikana. Sema tu Davis alikuwa ni mwanafunzi wa chuo na alikuwa amepanga kwamba akimaliza masomo yake ndo waoane. Sasa alipofika kijijini kwa wakuta Tunu hayupo, wakamwelekeza kwamba yupo huku, ikabidi na yeye aje amtafute Tunu.
Alafu sasa kinachonuma zaidi wamechukuana hapa. Eti twende huko. Wewe. Wale ni vijana. Tena Tunu ukimwangalia yule damu inachemka. Na yule Davis yule nimemwangalia kabisa yani. Kama anavyosema huko, ametoka si shule si wapi huko wapi. Tena yule alikuwa anaka boarding huko. Kama unavyojua watoto wa boarding wana ukami wao. Watayakamia yale, alafu mwisho wa siku hapo utaniletea balaa. Na mimi najulikana. Mjukuu, mjukuu, mimi shehe bwana. Mimi sitaki uchafu hapa nyumbani kwangu. Na wewe unalijua kabisa yule mchumba wa Mponda. Hao ulijua hilo?
Nalijua hilo mume wangu.
Sasa kama unalijua, kwa nini wewe umemkaribisha mwanaume na unajua kabisa hapa kuna mchumba wake? Unamleta yule aje hapa nyumbani kwangu ili mimi nionekane vipi? Mpumbavu.
Sasa siwezi kumzuia mgeni, na wao ni watu wazima.
Wewe yule mgeni mchafuaji, Yule mchafuaji bwana, ana ugeni gani? Tena wewe Tabu wewe. Wewe Tabu wewe. Sasa yule sio Davis, sio Devoratus, hapa sitaki nimuone tena hapa nyumbani kwangu. Upumbavu wenu, uchafu uchafu wenu huko sio hapa. Na hiyo sio ombi. Ni lazima utekeleze majibu yangu ambayo nakuelekeza wewe.
Hii nyumba. Yaani nimechoka, yaani nimechoka hii nyumba jamani.
Dave. Vipi, mbona ulivyoondoka na ulivyorudi ni vitu viwili tofauti, kulikoni?
Yaani ndugu yangu, bora nilipoenda nisingeenda.
Kwa nini?
Nilichokikuta huko sikutegemea kabisa kama kinaweza kikawa hivyo. Matarajio yangu yameenda ndivyo sivyo. Labda niwe mkweli tu. Mimi nilitoka Tanga nikaja huku, nilimpata mchumba wangu, na Nimekutana naye, nimeongea naye, tumeongea mambo mengi, lakini kanambia kachumbiwa, yaani katolewa posa. Hicho ni kitu ambacho kimenichanganya sana akili yangu, nashindwa kuelewa hata nifanye nini ndugu yangu.
Kwanza nikupe pole ndugu yangu. Alafu cha pili nikwambie kitu. Weka ahadi na kiumbe chochote kile, lakini sio mwanamke. Mwanamke unaweza ukamnunulia gari afu akakuchiti na mziba pancha. Ila kwenye kikao cha wanaume cha mwisho ambacho tumekaa, wanaume wote tumeafikiana, kama umetumia nauli yako na umemfuata mwanamke na ukaenda ukakuta mazengzong, ng'ang'ania nauli yako isiende bure. We pigania tu. Kwa mfano mimi mwenzio hapa kuna mtoto mmoja, yani mwanamke nampenda sana kinyama, yani nimeacha ushenzi wangu wote kwa ajili yake. Afu anasema eti katolewa posa yani na kazee kamoja hivi, afu huyo mzee hapa mtaani akioa mwanamke haipiti siku mbili au wiki mwanamke anakufa. Yule mwanamke amekuwa mbishi. Najaribu kumtoa katika tanuri la moto na kumweka sehemu nzuri, lakini bado ameng'ang'ania tu na huyo mtu wake. Mwisho wa siku alinitandika kofi hilo. Kama kono la nyani. Hii vidole mpaka vikachora, nikasema kwa sasa hivi baya. Acha tu nitulie nisubiri mwisho wake. Maana wanasema mkata pema si pabaya panamuita. Nasema ngoja nikaushe. Cha kushauri ndugu yangu, kwa vile umetoka Tanga na kumfuata mwanamke, pambania nafasi yako. Usikubali. Afu acha kuwaza bwana, wewe mwanao kwanza wewe ni handsome. Afu wewe sio ya jioni, wewe mchana kabisa yani. Jua kali linawaka. Tofauti mimi wewe uko tofauti na mimi, mimi wa jioni, wewe wa mchana. Kwa hiyo sidhani kama una haki ya kukaa hapo na kuanza kulilia mapenzi. Wanawake watakupenda wenyewe. Njoo ndani tule basi. Maana nishafanya mazingira.
Poa. Nakuja.
Acha kuwaza au sio?
Tunu, mbona unanipita kama haunioni? Samahani kama kuna kitu nimekukosea. Pia kumbuke mimi ni binadamu na madhaifu yangu. Inaweza kuwa kuna kosa nimelifanya bila kulijua. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe mpenzi wangu Tunu. Kama kuna jambo nimekukosea, ni bora uniambie niweze kujirekebisha makosa yangu. Maana mimi pia ni binadamu, sijakamilika. Kuliko unanipita tu hivi. Mimi sijazoea hii hali.
Unataka nikusamehe
Ndiyo.
au unasema kama kuna kosa ambalo umelifanya? Wewe ni mtoto mdogo, haujui unachokifanya? Sasa naomba unisikilize Mponda. Kuanzia leo sitaki kuonana na wewe, sitaki unipigie simu mpaka pale utakapoacha huo upuuzi wako ambao unafanya. Na ile posa yenu nitamtafuta huyo mshenga aje kuichukua warudishie. Sio kama nimekataa kuolewa, ila sitaki kuolewa na wewe ukiwa na hali kama hii na mambo yako machafu ambayo unafanya. Yaani hauna hata muda wa kukaa kumkumbuka Mungu wako ukasema sasa inatosha nianze kutubu. Huo ni ujinga, afu hamna faida yote ambayo unapata. Kwa jinsi ambavyo umechafuka mtaani, angekuwa mtu mwingine angesema sasa inatosha nijirekebishe, lakini wewe ndio kwanza unazidi kila siku zinavyozidi kwenda. Kama uko tayari kubadilika, hata mimi niko tayari kuwa na wewe, lakini kama yani unaendelea na huo ujinga wako, basi achana na mimi.
na ufanye hayo mambo yako ambayo umeona wewe ni ya msingi.
Sielewi cha kufanya hapa kwanza mpaka nimechanganyikiwa. Sasa mpaka nasema mahali irudishwe tena. Kwa watu na kuolewa na mimi ndo hataki.